Letu la leo. Haikutosha pia, Yesu alipokuwa anaenda katika bustani ya Getsemani alitoa nini? Tena machozi ya nini? Haikutosha, alipokuwa msalabani alilia kilio kikuu tofauti na vingine vyote, akasema, "E Baba, mikononi mwako naiweka roho." Akalia kilio kikuu cha msalabani, kile ni kilio kikuu, lakini kuna kilio kingine ambacho takizungumzia leo hii, kilio ambacho Yesu alilia kwa Yerusalemu katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 39 hadi 45. Naanza mstari wa 35, taanzia hapo. Wakampelekea kwa Yesu, wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Mstari wa 36, Luka 19:36. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Mstari wa 37, hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu mzee wa kanisa. Kumbe hatusomie. Walianza kufurahi na kumsifu nani? Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Mstari wa 38, wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Shemasi, kwa jina la nani? La Bwana. Amani mbinguni na utukufu huko juu. Mstari wa 39, baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako wanapiga kelele, wakanye. Mstari wa 40, akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatanyamaza pia. Mawe yatapiga nini? Kelele. Mstari wa 41, alipofika karibu aliuona mji, akafanyeje? Ndio fungu letu kuu limetoka hapo. Sikiliza nikwambie, ilikuwa ni siku ambayo Yesu amepanga msafara. Ilikuwa ni siku kabla ya Pasaka, siku kabla ya Pasaka. Hekalu la Yerusalemu liliangamizwa wakati wa nini? Wa Pasaka. Yesu alipolia kilio juu ya Yerusalemu, alilia ni siku kabla ya nini? Angalia haya matukio mawili yanalandana, shika hizi point. Yesu analia kilio kwa ajili ya Yerusalemu siku kabla ya nini? Na hekalu la Yerusalemu liliangamizwa wakati wa nini? Wa Pasaka. Haya matukio mawili yashike, yana maana zake. Sikiliza nikwambie, Yesu wakati anaenda amepanda kwenye punda, wametandaza watu nguo chini. Sasa swali ni kwamba kwani Yesu anatembea kwa miguu? Si yuko juu ya punda? Kwa zile nguo wanazifaidi nani? Punda, si ndio? Sasa wengine wanasema haipaswi kuheshimu wazee wa kanisa, ni watu tu kama sisi. Hapana, waheshimu. Hata Yesu pia walimheshimu pia, waheshimu hao, maana ni viongozi wa nani? Hata mashemasi pia, ingawa unakula wote ugali pamoja hapa kilikilika, lakini waheshimu, wana upako mtakatifu.
Inawezekana. Watheolojia wanasema kwamba kama shetani angesema, angemwambia Yesu amuru jiwe hili liwe mkate, huenda Yesu angeamuru, ila akasema amuru mawe yawe nini? Sasa ina maana kwa siku ile milima yote yenye mawe na nyumba zote zilizokuwa zenye mawe zingekuwa nini? Kwa sababu ni Yesu akisema linakuwa, kwa hiyo akitamka linakuwa. Kwa hiyo alikosea aliposema amuru mawe yawe mkate, akabugi. Angesema jiwe angeamuru, si moja tu. Kwa hiyo siku hiyo kama angesema amuru, Yesu angesema haya mawe na yawe mkate. Sasa bahati mbaya umekaa kwenye jiwe, unashangaa linameza linakuwa mkate, unageuka na